Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa dakika hii na kwa muda huu, Mungu amependezwa tuongelee neno lake takatifu, kwa sababu neno lake ni njia, neno lake ni hai tena lina nguvu. Kwa dakika hii Mungu amependezwa tuongelee neno lake, na somo letu la leo litakuwa weka hazina yako mbinguni na kujenga nyumba yako mbinguni. Weka hazina yako mbinguni. Je, unaweka hazina yako wapi? Je, hazina yako unaiweka wapi? Kwa muda huu, je, unaweka hazina yako wapi? Je, unaweka hazina yako hapa duniani? Je, unaweka hazina yako mbinguni? Tusome katika kitabu chake cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wake wa 19 mpaka 21. Inasema kwamba msijiwekee hazina hapa duniani ambapo nondo na kutu huharibu na wezi huingia na kuiba. Jiwekeeni hazina mbinguni ambapo nondo na kutu hawawezi kuiharibu, wala wezi hawaingii wakaiba. Maana pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwa moyo wako. Amen, amen. Je, unaweka hazina yako wapi? Je, umeweka hazina yako hapa duniani ambapo nondo na kutu na wezi huiba? Lakini hazina ya mbinguni hakuna wezi wala hakuna wadudu wala hakuna nondo watakao ila. Lazima uweke hazina yako mbinguni. Lazima uweke hazina yako mbinguni. Usiweke hazina yako duniani. Usiweke hazina yako duniani, kwa sababu duniani utaiacha. Mungu alikuumba na akakupa maisha, na hapa duniani unaishi, na hapa duniani pia mambo yote utayaacha hapo duniani. Pesa yako utaiacha hapo duniani, kazi yako utaiacha hapo duniani, watu na marafiki wako utawaacha hapo duniani. Lakini ukijenga hazina, ukiweka hazina yako mbinguni, haitaisha wala haitaibiwa na mtu yoyote. Ni lazima ujenge hazina yako mbinguni ni lazima ujenge nyumba yako mbinguni, kwa sababu pale ilipo hazina yako ndipo ambapo moyo wako utakuwa. Tusome katika kile kitabu chake cha Yohana sura yake ya 14 mstari wake wa kwanza mpaka 3. Inasema kwamba Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama isingekuwa hivyo ningalikwisha waambia. Sasa nakwenda kutayarisha nafasi, na nikienda na kuwatayarishieni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikwenda kutayarishia nyumba. Lakini je, tunawekaje hazina yetu mbinguni na tunajengaje nyumba zetu mbinguni? Ndiyo, nyumba zetu tunazijenga kupitia matendo yetu. Je, hapa duniani tunafanya kazi gani? Matendo yetu ni ya namna gani? Inatupaswa tuokoke, inatupaswa tumpokee Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tukae ndani yake, kwa sababu ndani yake ndimo ambapo uko uzima milele. Lazima tumfuate Bwana Yesu Kristo kwa sababu anarudi upesi sana. Unaishi leo, inawezekana kesho ndio mwisho wako. Ni lazima sasa uwe tayari. Jenga nyumba yako, weka hazina yako mbinguni. Hazina yako unaiweka mbinguni kupitia matendo yako, kupitia bidii yako, kupitia nguvu zako. Je, bidii yako unaitia katika mambo gani? Nguvu zako unazitia katika mambo gani? Lazima ufanye kazi ya Mungu. Nguvu zako, bidii yako itie katika mambo ya Mungu. Ujenge hazina yako, uweke hazina yako mbinguni, ujenge nyumba yako mbinguni. Bidii yako, nguvu zako Acha kutia bidii yako katika mambo ya kidunia, kwa sababu haya mambo ya kidunia utayaacha hapa hapa duniani. Dunia huo ni mwili, huo ni udongo, na udongoni utarudi tu. Ni lazima uokoke, ni lazima umpe Yesu maisha yako. Ujenge hazina yako mbinguni ambapo nondo na kutu hawezi kuharibu. Uweke hazina yako huko mbinguni. Acha kutia nguvu zako katika mambo ya kidunia ambayo yanapita. Acha kutia nguvu zako katika mambo ya kidunia. Unayo nguvu sasa, unayo bidii, unayo uwezo wa kufanya kazi ya Mungu, kutenda mema. Tunajenga nyumba yetu, tunaweka hazina zetu huko mbinguni kupitia wema wetu, upendo. Je, tunawasaidia watu? Tunawasaidia maskini? Je, tunatia bidii yetu katika kazi ya Mungu? Je, tunatia nguvu zetu katika kumtumikia Mungu? Tutie bidii yetu katika kazi ya Mungu. Tufanye kazi ya Mungu kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote. Tumtumikie Mungu kwa nguvu zetu zote. Tumtie Mungu wa kwanza na yote tuyatie nyuma. Neno linasema kwamba utafuteni ufalme wa mbinguni kwanza na yote mtazidishiwa. Anza Mungu kwanza na yote yatie nyuma. Tia bidii yako katika kazi ya Mungu, katika mapenzi ya Mungu. Tia nguvu zako katika kazi ya Mungu, ujijengee nyumba mbinguni, ujiwekee hazina ambayo utakayokuta huko mbinguni. Usijiwekee hazina hapa duniani. Hapa duniani utayaacha. Hapa duniani utayaacha. Utawaacha wale watu uliowapenda, uliokuwa unatembea nao, unaishi nao, utawaacha hapa duniani. Lakini ukijenga hazina yako mbinguni, ukiweka hazina yako, ukiweka hazina yako mbinguni na kujenga nyumba yako mbinguni, hapo palipo hazina yako ndipo patakapokuwa na moyo wako. Yesu alisema, naenda kuwaandalia makao ili pale nilipo mimi na nyinyi muwepo. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Weka hazina yako, siweke hazina yako hapa duniani. Hapa duniani nondo, kutu, vyote vinaiharibu. Hapa duniani unayo pesa, unayo kazi, unayo familia, lakini je, usipojenga nyumba yako mbinguni, usipoweka hazina yako mbinguni, yote utayaacha hapa duniani na wengine watayachukua na kuyamiliki. Lazima utumie kile ulicho nacho katika kuwasaidia wengine, kuwasaidia wasiojiweza, ili uweke hazina yako mbinguni. Tumia nguvu yako, tumia bidii yako katika kufanya kazi ya Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu, kufanya yale yanayotaka Mungu, kwa sababu unayofanya na hazina yako iko mbinguni. Usiweke hazina yako, usijenge nyumba yako kuzimu, jehanamu, kwa sababu matendo unayofanya, dhambi unazozifanya ndizo zinazojenga nyumba yako kule kuzimu. Na ukifa huko kuzimu ambapo unapaswa kuenda kwa sababu ya dhambi zako, ndipo ambapo utakwenda kupitia dhambi zako. Yesu ni mtakatifu, Yesu anakupenda. Acha dhambi zako na kuokoka, kwa sababu Yesu anarudi upesi. Dhambi ni mauti. Ukitenda dhambi utaangamia, lakini ukikubali kuokoka na kumfuata Bwana Yesu Kristo na kutumia nguvu yako na bidii yako katika kumtumikia Mungu na kutumia mambo uliyo nayo, hazina yako, pesa yako, kile ulicho nacho katika kuwasaidia wengine, utaweka hazina yako mbinguni na pia utajenga nyumba yako mbinguni, kwa sababu pale alipo yeye ndipo ambapo utakapokuwa. Ni lazima ujenge nyumba yako mbinguni, uweke hazina yako mbinguni ambapo wezi hawawezi kuiba. Hapa duniani wezi watakuja na kuiba. Hapa duniani unondo na kutu itakuya na kuharibu yote, na yote utayakosa na kuyaacha. Unaona, Lakini ukijenga nyumba yako mbinguni, ukiweka hazina zako mbinguni, ukitia bidii yako katika mapenzi ya Mungu na katika kufanya kazi ya Mungu, unaweka hazina ambayo itaishi milele. Na hapo palipo hazina yako ndipo na wewe utakapokuwa. Weka hazina yako mbinguni, fanya kazi ya Mungu. Mpende Bwana Mungu wako, mpende Bwana Yesu Kristo kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, kwa moyo wako wote, kwa uwezo wako wote. Usitie nguvu zako katika mambo ya kidunia ambayo yanapita. Usitie roho yako wala akili yako wala uwezo wako katika mambo ya kidunia, kwa sababu yote utayaacha. Lakini utie nguvu zako katika mambo ya Mungu. Uwasaidie maskini, uwasaidie wasiojiweza, ufanye kazi ya Mungu, ufanye mapenzi ya Mungu ili upate kujiwekea hazina yako, upate kujenga nyumba yako mbinguni, kwa sababu pale palipo hazina yako, palipo nyumba yako, ndipo ambapo na wewe utakapokuwa. Weka hazina yako mbinguni na kujenga nyumba yako mbinguni. Usikubali kutia nguvu yako na bidii yako na ujasiri wako katika mambo ya kidunia, kwa sababu yote utayaacha, na yote utayaacha hapo duniani tu. Lakini jenga nyumba yako mbinguni. Uwe na upendo, uwe na upendo na ukarimu. Tumia mali yako katika kazi ya Mungu, katika kuwasaidia wengine. Usijiwekee hapa duniani, usiweke hapa duniani, usiweke mali yako, hazina yako hapa duniani, hapana, bali weka hazina yako mbinguni, kwa sababu huko ndipo ambapo hakuna wezi wala hakuna wadudu wala hakuna kitu ambacho kitakachoharibu. Lazima uweke hazina yako mbinguni. Amena, amena. Ubarikiwe sana.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.